Hadharauliwi mke, mke hadharauliwi. Acheni ushamba wa ajabu. So unapata mali unamdharau mke, muache tu, ni baraka ile. Akikunja mambo pia yanafanyaje? Yanaharibika. Siwafundishi uhuni, lakini nyinyi hamuwezi. Kwa hiyo wababa, nakufundisha nyumba lazima iwe na nini? Na amani. Waifu waguswi, ruka ruka unavyoweza. Waifu afanyeje? Haguswi, wala asitokee mtu wa kufanyaje, wa kumgusa. Mprotecti, mlinde. Yaani nakwambia hakuna mtu anakupenda zaidi ya mke wako. Ukipata balaa ndo yuko na wewe, ukiwekwa ndani ndo anakuja kuleta chakula, si ndio? Ukipotea ndo anahangaika, umeenda wapi, si ni kweli? Ukipata ajali Chalinze, inabidi asafiri akakuone mme wake. Yaani hakuna atakayehangaika na wewe isipokuwa mke wako. Sasa una ha baba wajui, nani asiwajue? Nani asiwajue? Nimeoa malaika mimi au mimi nina bahati? Katulia mzigo. Sema amina. Usije ukaona mimi bingwa, hamna bingwa, uchumi tu na show. Mwache waifu yeye kama yeye, umeelewa vizuri, azingue nini, yani mpe amani, ipe nyumba amani. Alifanya hivyo Ibrahimu. Si unajua Ibrahimu alichemka? Mi nani? Ibrahimu amechemka bwana. Mjakazi, mjakazi, si ni maandiko? Baba wa imani ni nani? Unamzidi nini wewe? Jasiri sana we. Umeokoka. Kwa hiyo la kwanza, sharti la kwanza mimi nikikuombea ili wewe mwanaume ukafanikiwe, mwache wewe mwanamke. Najua hapa wamejaliwa, mwanamke ni kengele ya nyumba. Kengele ya nyumba hawezi kuwa mwanaume. Kengele ya nyumba ni mwanamke. Yaani wewe una haja ya kuweka kengele kwenye nyumba, huyo mwanamke ndo kengele yenyewe. Wewe njoo, acha ndakuchapa mme wangu, napika jamani, jirani. Umeona eh? Nini hiyo? Kwa hiyo wewe kama unataka kuoa mwanamke asiyeongea, nikupeleke makaburini, nikupe msukule, kwa sababu unataka eti mimi sitaki mwanamke asiyeongea. Hayupo, ndio ameumbwa hivyo, na anatulizwa mwanamke kwa mambo haya mawili: la kwanza uchumi, la pili nini? Show ya Komasava. Peleka moto wewe, acha kumchekea chekea, sio dada yako huyo. Sema.